Ni ushindi muhimu sana kabisa.
Lakini mmefunga bao nyingi, si kawaida. Kitu gani ambacho mnahisi ni kuwashinda Singida?
Sisi tulikuwa tumekuja yani tukiwa na plani yetu, na sisi kikubwa tulikuwa sio kushinda magoli mengi, kikubwa tulikuwa tunahitaji tu point 3, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata point 3 na tukapata magoli. Na niseme kwa mechi zilizopita sio kwamba tulicheza vibaya, tuliweza kucreate na nafasi lakini hatukuweza kuzitumia.
Pengine huu ni goli lako la kwanza katika msimu huu ambapo umesajiliwa.
Kikubwa tunamshukuru Mungu kwamba mchezo umemalizika salama kabisa hapa Namfua uwanja wa Liti. Lakini tumepoteza kwa goli 3-1. Kama ambavyo tulikuwa tumeahidi kwamba tutapiga pale pale kwenye mshono. Tumejitahidi kupiga kwenye mshono na tumekuja kugundua kwamba mshono wa Young Africa ulishonwa kwa nyuzi za gunia. Kwa hiyo tumefanikiwa kukata moja tu. Tumefanikiwa kukata nyuzi moja kwa goli ambalo limefungwa na mchezaji wetu Six Mwasekaga. Tumepoteza mchezo kwa kufungwa goli 3-1, lakini tunamshukuru Mungu kwamba mechi imeisha salama na wachezaji wetu wamepambana. Kwa kweli sisi kama management na uongozi wa Singida pia tulikuwa tumejikita kwenye mchezo huu kuangalia wale wachezaji ambao tumewasajili wanafanya nini, na kwa kweli wamefanya kitu kikubwa. Ile chemistry, kwa maana muunganiko wa kikosi, unaweza kuanza kuona kwamba ndio mechi yao ya kwanza wamekutana, lakini wamepambana. Kwa hiyo tunaamini kabisa mechi ambayo inafuata dhidi ya Kagera Sugar tutafanya vizuri na michezo mingine ambayo inafuata. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mechi imemalizika salama. Tunawashukuru sana mashabiki wa Singida United ambao wamejitokeza kwa wingi. Tunashukuru sana uongozi wa mkoa kuanzia Mama Dr. Lema Nchimbi, akina Mtaturu na kila moja moja ambaye amejitokeza kwa ajili ya kusupport timu na amekuwa akisimama na Singida United. Sisi pia tunampongeza kocha wetu Ramadhani Sanzorimo, kwa kweli anaendelea kuonyesha kwamba yeye ni mwamba, yeye yuko solid kwenye kutengeneza kikosi na timu inaonekana kabisa na mwelekeo mzuri. Ni kweli Yanga ametumia makosa ya Singida United kwenye safu yetu ya ulinzi, na kwa kweli hata safu pia ya Yanga ilikuwa vizuri, safu ya ushambuliaji ya Yanga ilikuwa vizuri sana. Unaweza kuona kabisa magoli yote matatu yamepatikana kwa wachezaji wote wa kigeni, Niyonzima, Yipe pamoja na huyo mchezaji mwingine anaita Moringa. Kwa hiyo safu ilikuwa nzuri, lakini kikubwa ni kwamba Singida imepambana kadri ya uwezo wao. Tumepoteza mchezo huu, na kupoteza kwa mchezo huu si kwamba ndio umeisha ligi. Ligi inaendelea kwa ajili ya michezo ijayo. Yanga hongereni, lakini kimsingi ngumi zetu zilikuwa zinapiga kwenye mshono na mshono wenu ulikuwa ni mgumu. Hongereni sana. Mimi kama kiongozi wa Singida United na mkurugenzi wa Singida United Festo Richard Sanga na senator, kwa niaba ya wana Singida wote tunaamini kabisa Singida hii ambayo imecheza leo kwa Yanga kwa mechi mbili tatu zijazo ni Singida nyingine, ni Singida ambayo inaenda kuwasha moto na inaendelea kuwasha moto kadri ambavyo tunaendelea kupambana kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2019 2020. Asante sana.